Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, enyi waumini, mnapokopeshana deni mkakubaliana kulipana kwa muda maalumu, makubaliano hayo andikianeni. Waumini wanaambiwa waandikiane. Waliyaktub bainakum katibun biladli, aandike makubaliano yenu haya muandishi kwa uadilifu. Awepo muandishi wa kuandika makubaliano hayo, na awe muadilifu, na wanaokopeshana wawe waadilifu. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allahu falyaktub, na huyu muandishi katibu anapotakiwa kufanya hiyo kazi asikatae. La ya'ba, asikatae katibun, aliyeteuliwa kuandika makubaliano, an yaktuba kama allamahu Allah, aandike kama alivyofundishwa na Allah. Allah kamfundisha awe mwadilifu, kwa hiyo asimamie hiyo kazi, ni ibada kwa ajili ya Allah. Falyaktub walyumli lilladhi alayhi alhaqu, aandike mwandishi, na hayo maneno ya kuandikwa ayatoe yule ambaye haki inayotakiwa iko kwake. Waliyattaqillaha rabbahu, na huyo anayetoa imla, maandishi ya kuandikwa au maneno yatakayogeuzwa maandishi, anatakiwa amche Allah, asitumie uwezo wake wa lugha akaandika lugha tata itakayokuleta mgogoro au kudhulumiana. Amche Allah, aandike maneno yaliyonyooka. Waliyattaqillaha rabbahu, amche Allah mola wake. Wala yabkhas minhu shay'a, asipunguze chochote kitakachosaidia haki na uadilifu kwenye mkataba huo. Maelezo yawe yanajitosheleza. Fa in kana alladhi alayhi alhaqu safiha, atakapokuwa yule ambaye hiyo haki iko juu yake mwenye kukopwa, anayo mali lakini safihi, akili yake sio nzuri ya kuweza kudhibiti masala ya usimamizi wa mali, au dhaifan, au ni dhaifu, ana udhaifu wa kimaumbile wa aina yoyote, labda mtu wa kusahau na mambo mengine, au la yastati'u an yumilla huwa, au huyu anayekopesha uwezo wa kutoa hiyo imla hana, uwezo wa kutoa maneno andika hivi na hivi na hivi hana. Udhaifu wa aina yoyote katika madhaifu haya utapelekea huyo anayekopesha asimamiwe na mtu mwingine. Falyumlil waliyuhu biladli, asimamie maandiko hayo walii wa huyu mwenye kukopesha, na huyo walii naye anasisitizwa vile vile asimamie zoezi hili kwa uadilifu. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, wakati wa zoezi la kukopeshana au kuandikiana mkataba wa deni muweke mashahidi wawili wanaume. Hii rijalikum, watu wenu waumini, waumini wenzenu wawili, bila shaka wawe na wao ni waadilifu. Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawakupatikana hawakuwepo wanaume wawili, farajulun wa mraatani, mnaweza mkatafuta japo mwanamme mmoja, mradi mwanamme awepo, na wanawake wawili. Wanawake wawili nafasi ya mwanamme mmoja aliyekosekana. Kama wanaume wawili hawakupatikana waadilifu, asikosekane mwanamme mmoja na wanawake wawili.
Wanawake hawa mtakaowateua kusimamia shauri hili, mimman tardhauna minashuhadai, ni wale ambao mtajiridhisha wanafaa kukaa ushahidi, mmeridhika nao, wanao uwezo wa kuwa mashahidi. Kwa nini wawe wawili? Ndiyo, wanastahiki wawe wawili. Antadhilla ihdahuma, siku ikija ikitakiwa kutolewa ushahidi, kama mmoja atapindisha ushahidi akatoa maelezo sio, fatudhakira ihdahuma al-ukhra, yule mwenzake atamkumbusha mwenziwe. Wawili watasaidiana katika kutoa ushahidi. Wala yaba shuhadau idha ma duu, na hawa mashahidi nao watakapoitwa kushuhudia na wao wasikatae. Katibu kaambiwa asikatae, na mashahidi wakiitwa kushuhudia wasikatae. Ni suala la kusimamia haki za mali za watu. Wala tasamu an taktubuhu, na enyi waumini, la tasamu an taktubuhu, msidharau kuandika deni, saghiran au kabiran ila ajalihi, deni liwe dogo au liwe kubwa, andikianeni, ila ajalihi, mpaka muda mnaokubaliana kulipana. Msidharau ili swala, msiseme inatosha, tunaaminiana. Dhalikum aqsatu inda Allahi, kuweka makubaliano yenu kwenye maandishi, huo ndo uadilifu kwenu mbele ya Allah, mtakuwa mmetendeana haki na uadilifu. Wa aqwamu lishahada, na patakapokuja kutakiwa ushahidi, maandishi yenu haya ni ushahidi thabiti zaidi, ushahidi imara zaidi ulioko kwenye maandishi. Wa adna alla tartabu, na kama kuna mtu bingwa wa kusarifu maneno, bingwa wa twisting of words, basi kwenye maandishi hakuna mtu atakayefanya twisting of words, kupotosha potosha maneno yakaleta maana nyingine, maana iwe yale yaliyoandikwa. Ndio maana akasisitizwa, msije mkakorofisha, msipotoshe, andikeni maneno yanayojitosheleza. Ushahidi huu unapelekea siku ya kutakiwa kusimamiwa haki pasipatikane shaka. Huu ni ushahidi ulionyooka. Aliyetuumba anajua madhaifu yetu, na madhaifu yetu huzaa migogoro mingi sana. Kwa kukwepa hiyo migogoro, njia bora zaidi ni hii iliyopendekezwa hapa, dhalikum aqsatu inda Allahi, uadilifu miongoni mwenu mbele ya Allah ni kufanya hivyo. Wa aqwamu lishahada, na ushahidi imara zaidi mbele ya vyombo vya haki ni maandishi. Wa adna alla tartabu, na pia inapelekea msije mkawa na shaka kwenye vyombo vya maamuzi patakapokuja kuzuka mgogoro, maandishi yatakuwa ni ushahidi imara zaidi. Illa an takuna tijaratan, labda ikiwa mnafanya muamala wa biashara, deni andikianeni, isipokuwa kama mnafanya muamala wa biashara, kuna bidhaa inauzwa, kwa hiyo yupo mmiliki wa bidhaa anauza na yupo anayetaka kununua bidhaa hiyo. Hii pia ni kubadilishana maslahi. Kwa hiyo kwenye biashara hadiratan, biashara hai ambayo iko active mbele ya watu, mnunuzi yupo, muuzaji yupo na bidhaa ipo, hiyo ndo tijaratan hadira. Tudirunaha bainakum, biashara ambayo mnabadilishana maslahi yake. Huyo ana bidhaa, huyo anaitaka hiyo bidhaa, wanakubaliana maslahi. Kwa hiyo kwa biashara, falaisa alaikum junahun alla taktubuha, sio kosa kwenu musipoandikiana biashara. Wa ashhidu idha tabayatum, na hata biashara nayo munapouziana ni vizuri wakawepo mashahidi. Kama mnauziana shamba, mnauziana gari, mnauziana nyumba, mnauziana nini, ni vizuri pakawepo mashahidi.
Wala yudarra katibun wala shahidun. Angalizo Allah anatoa, kahimiza uwepo uandishi. Kwa hiyo lazima awepo mwandishi, na akaambiwa akiitwa mtu kuandika makubaliano ya deni asikatae. Kahimiza Allah wawepo mashahidi, na mashahidi hawa akawasisitiza wasikatae watakapoitwa kutoa ushahidi, wasikatae. Lakini pia kwa sababu wamekalifishwa, hiyo ni taklifu sharii, msikatae. Lakini hii kazi ina mazingira hatarishi. Allah akawawekea kinga, akasema wala yudarra katibun wala shahidun, katibu wa mikataba ya deni au shahidi aliyeshuhudia wasije wakafanyiwa madhara yoyote, msiwadhuru. Isije kuwa mkopaji sasa kukopa harusi, kulipa matanga, kusema nimekopa lakini sitaki kumrejeshea huyu chake, ushahidi upo lakini nataka nipoteze ushahidi, kwa hiyo mashahidi awapoteze au vinginevyo, pasifanyike madhara yoyote kwa shahidi. Wa in tafalu, kama mtafanya hivyo, wakitokea watu wababe wakamdhuru katibu au wakamdhuru shahidi, fa innahu fusuqun bikum, muelewe hayo ni maasi mnayafanya, yatakuja dhidi yenu. Allah katoa agizo waandishi waandike na mashahidi washuhudie, alafu anawalinda. Ole wenu muwadhuru, Allah mwenyewe ndo atakayelipiza. Wattaqullaha, na enyi waumini ndo wanaohutubiwa. Imeanza ya ayuhalladhina amanu wattaqullaha, mcheni Allah, ogopeni kuja kurudi kwake mkiwa mmekasirikiwa. Wayuallimukumullahu, Allah anakupeni elimu. Haya mambo hamkuwa mnayajua faida yake, Allah ndo anakuelimisheni hivi. Hii elimu chukueni munufaike nayo. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kila kitu anajua. Allah anajua mambo, kila kitu anajua. Faida ya maneno haya anasema Shekhe Ali Muhammad Sabuni, Allah mwisho wa aya kamalizia maneno wattaqullaha wa yuallimukumullahu wallahu bikulli shay'in alimun. Elimu hapo inamata ni elimu tu. Mkimcha Allah kwa kupitia takwa, Allah anakujuzeni mambo mengi ambayo hamkuwa mkiyajua. Ile kufata utaratibu, umesoma aya ukaifahamu aya ukaishi nayo kwa kuitendea matendo, Allah anakuzidishia maarifa ya vitu vingine ambavyo ulikuwa huvijui kwa takwa Allahi. Umefahamiana? Elimu ya mtu anayesoma na elimu yake aliyosoma akaitia kwenye matendo huwa inakuwa, anapata maarifa mapya kila siku kwa kupitia practice ya kile alichokisoma. Elimu ya mtu ambaye si mcha Mungu, hana takwa Allah, haiongezeki, bali huwa inafanya rusting, inapotea bure. Akaambiwa kasoma, lakini kabakia na gamba lake la digirii. Mbele ya jamii ya watu anaonekana hana elimu yoyote, hana murwa kwa mujibu wa elimu alionayo. Kwa hiyo kuna ilmu inapatikana kwa takwa Allah na kuna ilmu inayopatikana kwa juhudi. Kwa hiyo Shekhe ametuwekea maneno ya faida hapa, anasema al-ilmu nawani, elimu iko namna mbili. Al-ilmu nawani, elimu iko namna mbili. Ilmun kasbiyun wa ilmun wahbiyun, au inaitwa ilmun kasbiyun wa ilmun ladunniyu. Kuna ilmu ambayo inapatikana kwa kuihangaikia, kuitafuta, Ndio inaitwa kasbi. Kasb ni kuchuma, na kuchuma lazima uhangaike, utoke jasho. Na ilmun wahbiyun au ilmun ladunniyun ni ilmu ambayo inakuja yenyewe tu kwa mahaba ya Allah kakutunukia, unapata maarifa tu bila ya kuhangaika. Kwa yasema amma al-awwal, ama hii ilmu ya mwanzo hii ilmun kasbiyun, fayakunu tahsiluhu bilijtihadi walmuthabara walmudhakara. Ilmun kasbiyu, ilmu ya kuihangaikia, ilmu ya kuichuma, hii inapatikana kwa mtu kujitahidi, anajituma, anahangaika, akavumilia shida za kutumia wakati wake mwingi akauwekeza kwenye elimu, na akatumia muda kwa kufanya mudhakara, yani revision. Kasoma, kafahamu somo, lakini anaweza akasahau, apate wakati mwingine adurusu, aandike, afanye kila kitu. Hiyo ndo inaitwa ilmun kasbiyun, mtu anaihangaikia kutafuta hiyo ilmu. Wa amma thani, ama hii ilmu ya pili ambayo unapewa hiba na Allah, au ilmu min ladun hakimin hamid, elimu inayotoka kwa Mola mwenye hekima mwenye kuhimidiwa, ndio ikaitwa ilmu ladunniyu. Ilmu hii fatariquhu taqwallahi wal amalu salih, njia ya kuipata elimu hiyo njia yake ni takwa Allah, mtu kuishi maisha ya maadili, akafata nini Mungu anataka, nini hataki. Akiishi hivyo, tabia hiyo inampelekea kuwa na maarifa. Allah humpa maarifa mengi, anamcha Allah wal amal salih, halafu akawa anafanya amali njema, kila aliloamrishwa anajitahidi kutekeleza kadiri ya uwezo wake, alilokatazwa anaachana nalo. Huyu ni mtu ambaye ana maadili, ana tabia nzuri, Allah huwa anamtunukia elimu. Kama qala taala, kama alivyosema hapa Allah mtukufu, wattaqullaha wa yuallimukumullah, hebu jilazimisheni ucha Mungu, Allah atakupeni elimu, atakupeni maarifa. Kwa kupitia tabia nzuri tu wewe una gain, unapata vitu vingi, unabadilika. Wa hadha alilmu, elimu hii yusamma alilmu ladunni, ndio inayoitwa ilmu ladunni. Hiyo ilmu inayopatikana kwa uchamungu na tabia njema, hiyo ndio inaitwa ilmu ladunni, ilmu inayotokana na Allah. Ilmun min ladun hakimin hamid, elimu inayotoka kwa Allah mwenye hikma anayehimidiwa. Kama ambavyo Qur'ani inasema wa atainahu min ladunna ilma. Allah amesema haya aliponukuu kisa cha Nabii Musa na Khidri, kwamba Musa alikutana na mja wa Allah aliyepewa hiyo ilmu kutokana na maamuzi ya Allah kwa ucha Mungu wake. Wa huwa alilmu nafi', hii ni elimu yenye manufaa, alladhi, elimu ambayo yahibuhu Allahu liman shaa min ibadihi almuttaqin, Allah humpa anayemtaka katika waja wake wacha Mungu. Kwa kupitia ile takwa, basi Allah huwa anawapa ilmu kama hizo. Wa ilaihi ashara alimamu Shafi'i biqaulihi, na kwa kutoa wasifu wa elimu hiyo Imam Shafi'i rahimahullahu ameashiria kwenye kauli yake, kaashiria kwamba elimu yake kidogo imeingia kasoro. Hiyo ilmu ya kipawa, ilmu laduni, imeingia kasoro. Aliposema maneno yake mafupi yako kwenye lugha ya ushairi, amesema Imam Shafi'i, shakautu ila Waki'in sua hifdhi, nilimshtakia Wakii uwezo wangu wa kuhifadhi umepungua, uko mbovu. Imam Shafi alikuwa na kipaji, akili yake ilikuwa nzuri. Inasemekana alikuwa akikisoma kitabu mpaka akakifika mwisho, kesha kihifadhi chote kichwani. Akisimuliwa hadithi za Mtume 10, 15, 20, 30, yani wewe ile kumsimulia yako keshazihifadhi tayari kichwani mwake. Sasa kuna siku uwezo wake huo ulipungua, ndo akenda kwa mwalimu wake kumshtakia, uwezo wangu wa kuhifadhi siku hizi naona kidogo umepungua. Akaandika maneno haya, shakautu ila Waki'in sua hifdhi, nilimshtakia Wakii, huyo Wakii ndo mwalimu wake, uwezo wangu wa kuhifadhi umekuwa mbaya sasa, sina uwezo wa kuhifadhi kama nilivyokuwa nao. Fa arshadani, mwalimu akanielekeza, Wakii akanielekeza kosa langu liko wapi, akanielekeza ila tarki lmaasi, akanambia niache maasia. Umefanya kosa wewe la kumwasi Allah, ndilo lililokuwa sababu ya kwamba hufahamu, huwezi tena kuhifadhi kama ulivyokuwa unahifadhi. Acha kumwasi Allah, chunga murua wako. Kashtaki udhaifu uliomtokezea, akaambiwa kuna mahala umekosea, umemwasi Allah, angalia vizuri ujirekebishe. Wa akhbarani, halafu mwalimu wangu huyo akaniambia, bi anna alilma nurun, elimu ni nuru, na nuru inatoka kwa Allah, Allahu nuru samawati wal ard. Wa arshadani wa akhbarani, akanielekeza mwalimu, bi anna alilma nurun, kwamba elimu ni nuru, wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Allah hatunukiwi mtu anayeasi. Sasa utahifadhi vipi? Utakuwaje na uwezo wako ule ule wakati unafanya mistakes? Acha kufanya makosa ili ubakie utunze uwezo wako. Vipawa vinahifadhiwa, kwa hiyo usije ukaharibu kile kinachokuwezesha kuhifadhi kipawa chako. Hiyo ilikuwa ni aya ya deni, aya ya 283, 282, na leo tunasoma 283. 283 hapo chini inasema wa in kuntum ala safarin. Hiyo aya ndefu ni kwa wale walioko kwao mjini hawajasafiri, wanakopeshana kwao, wakazi wa mji wafanye taratibu hizo za kutafuta katibu, mashahidi.
Bado maelezo yake bado.
Mmeambiwa hii kumbe wala hatujaitafsiri. Haya, inshallah. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, idha tadayantum bidainin, munapokopeshana deni, mnafanya muamala wa kukopeshana deni, ila ajali musamma, na bila shaka mtakubaliana muda wa kulipana. Faktubuhu, makubaliano hayo yaandikieni, andikianeni, yaandikeni. Idha taamaltum bidainin muajjalin faktubuhu, mtapofanya muamala wa kukopeshana deni kwa muda maalumu, makubaliano hayo andikianeni. Wa hadha irshadun minhu ta'ala liibadihi, haya ni maelekezo yake Allah mtukufu anawaelekeza waja wake, bikitabati almuamalati, miamala yao waandikiane. Documentation ni jambo muhimu, ni muamala unafanyika kati ya mtu na mtu, kati ya kikundi na kikundi, kati ya nchi na nchi. Muamala huu andikianeni. Irshadu minhu ta'ala liibadihi, haya ni maelekezo kutoka kwake Allah mtukufu anawaelekeza waja wake, bikitabati almuamalati almuajjalati, waandikiane miamala inayokusudiwa kwa muda maalumu. We una eneo lako, kiwanja, unataka nyumba, unatafuta contract, mnakubaliana na mjenzi, bwana, mimi saiti yangu hii hapa, nataka unikabidhi nyumba. Kwa hiyo yule bwana atapiga thamani, afanye makadirio, akuambie nitakukabidhi nyumba yako baada ya miezi 18 kwa mfano, mwaka mmoja na nusu, nimekubali. Basi mnaandikiana mkataba huo, baada ya miezi 18 anakukabidhi nyumba. Pesa alizotaka mnakubaliana kumlipa, kama cash in hand hapo hapo, au mnawekeana muda, mnakubaliana kila kitu, lakini kiweko kwenye maandishi. Liyakuna dhalika ahfadhu, ili maandishi hayo, makubaliano hayo yaliyoandikwa iwe ni kitu kilichohifadhika zaidi, wa authaqu, na kitu kinacho uzito, yani ushahidi uliokuwa thabit, limiqdariha, kwanza thamani yake, wa miqatiha, na wakati mliokubaliana kulipana. Kwa hiyo deni la aina yoyote andikianeni. Waliyaktub bainakum katibun biladli, awepo mwandishi wa mkataba huu baina ya anayekopesha na anayekopa, wapate katibu muandikaji. Watu siku hizi hutumia sana wanasheria. Kuna watu wenye uwezo, familia tu inaajiri mwanasheria wake, inaajiri daktari wake, inaajiri muhasibu, sijui inaajiri hivi na hivi. Kwa hiyo mambo yote yanaenda kitaalamu. Yaani wazungu wanajua umuhimu wa hivi vitu, kwa hiyo wao wanavifanyia kazi. Walioagizwa wavifanyie kazi waumini wanaviacha tu. Umefahamiana eh? Waliyaktub bainakum katibun biladli, awepo mwandishi baina yenu atakayesimamia zoezi hili la uandishi wa mkataba wa deni kwa uadilifu. Waliyaktub lakum katibun adilun ma'munun, aandike baina yenu katibu muadilifu anayeaminiwa, anayekubalika. La yajuru, hadhulumu, ni mtu mwenye insafu muadilifu, hadhulumu. La yajuru ala ahadin atarafaini, hatodhulumu upande mmoja wowote katika pande mbili, hatompendelea mkopeshaji wala hatompendelea anayekopa. Asimamie zoezi hili kwa uadilifu. Waliyaktub bainakum katibun biladli, aandike baina yenu mwandishi kwa uadilifu, bimaana awe ni mtu mwenye kuaminika, mtu mwema na yeye mcha Mungu, asipendelee upande wote, asidhulumu upande wote. Wala yaba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, na atakapotakiwa mwandishi kuandika asikatae, aandike kama alivyoelimishwa na Allah. Allah ndo kaelekeza hili jambo muhimu, na huyo mtu kwa kutajwa kwake na yeye ni muhimu. Kwa hiyo akiitwa kwa umuhimu wake asikatae, aandike kama alivyoelimishwa na Allah. La yamtanau ahadun min alkitabati biladli, yoyote atakayeitwa kuandika asikatae, aandike kwa uadilifu kama allamahu Allahu, kama alivyoelimishwa na Allah. Awe muadilifu, basi awe muadilifu. Faliyaktubu, basi na aandike katibu huyu. Waliyumlili alladhi alaihi alhaqu, yumlil, atoe imla. Imla ni maneno yanayotoka kinywani kwa mtu huyu, katibu yeye ndo anakuwa anayaandika. Mimi fulani bin fulani, mimi fulani bin fulani, leo tarehe kadha, mwezi kadha, mwaka kadha, leo tarehe kadha, anaandika ninamkopesha fulani bin fulani kiasi fulani, Kwa makubaliano anirejeshee baada ya miezi kadhaa. Inaandikwa kila kitu. Anakuwepo yule ambaye ndo anakopwa, anatoa maneno yatakayoandikwa. Katibu yeye kazi yake kalamu yake tu. Siku hizi tena anakuja na kishkwabi, sio? Anabonyeza tu, anabofya bofya tu hivi, anaandika mkataba. Falyaktub, aandike huyu katibu huo mkataba. Waliyumli lilladhi alayhi alhaqu, atoe maelezo ya kuandikwa yule ambaye ndo anakopwa. Yani waliyumli ala alkatibi, atoe maneno ya kuandikwa kumwambia huyo katibu mwandikaji. Waliyulqi alayhi almadinu wa huwa alladhi alayhi alhaqu, atoe maneno kwa mujibu wa maneno hapa, asema yule anayekopa ndo ile haki itakuwa iko shingoni mwake. Sasa anakopa yeye mwenyewe ajicommit kutoa maelezo kwamba mimi fulani bin fulani ninakopa kwa fulani bin fulani kiasi fulani na ninakubaliana naye kurejesha baada ya muda fulani. Katibu yeye kazi yake anaandika maelezo atakayopewa. Kwa hiyo anayekopa huwa alladhi alayhi alhaqu, yeye ndo atakuwa ile haki itakuwa juu yake sasa. Liannahu almuqirru almashhudu alayhi, yeye mwenyewe ndo aliyekubali, kaja hapo anafuata kilichoko kwa mtu na anajikomit kwamba nitarejesha baada ya muda fulani. Waliyattaqillaha rabbahu, na amche Allah mola wake. Wala yabkhas minhu shay'a, asifanye ubingwa wa lugha akaandika lugha inayoashiria kwamba atakuja kumkomoa mtu baadaye, atapata mpenyo baadaye wa kukwepa. Yaandikwe maneno yanayojitosheleza, yaliyonyooka, hayana shaka. Waliyakhsha llaha rabbal alamin, huyo anayetoa maneno ya kuandikwa amwogope Allah ambaye ni mola wa ulimwengu. Wala yanqus min alhaqi shay'a, asipunguze katika haki chochote. Isije ikawa akakopa milioni 5 katika kuandika akaiondoa zero moja, itasomeka 500,000. Yeye atapewa milioni 5 cash in hand. Siku ya kuja kutakiwa ushahidi, maandiko yanasema 500,000 hizi ndo tulokubaliana, hizi hapa, na saini yake mwenyewe katia. Vitu kama hivi vya ulalamishi ndo vinavyokataliwa. Mshafahamiana eh? Fa in kana alladhi alayhi alhaqu safihan au dhaifa, itakapokuwa huyu anayebeba hii haki ni mtu safihi, mpumbavu mpumbavu hivi, au dhaifa, au ni mtu dhaifu, ana weakness yoyote ya kimaumbile. Yani in kana almadinu, atakapokuwa mkopaji naqisul aqli, akili yake haiko sawa, lakini ana shida, anataka kukopa. Mubdhiran, au ni mbadhirifu, akiwa na pesa hajui kutumia vizuri, kwa hiyo hata haaminiwi kukabidhiwa pesa nyingi, ni mbadhirifu. Au kana sabiyan, au ni mtoto bado ana akili za utoto, na hiyo ni udhaifu pia. Au shaykhan harama, au ni mtu mzima sana, na mtu akawa mtu mzima sana anarudi kwenye umri dhalili kama Allah alivyosema, wa minkum man yuraddu ila ardhalil umri likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a au min ba'di ilmin shay'a. Kati yenu wengine hukaa wakawa na umri mrefu wakafika utu uzima wa inda, hata kumbukumbu zikawa zinapotea, wakati wa ujana wao walikuwa wanajua mambo mengi, ni wataalamu. Sasa akiwa na udhaifu wa aina yoyote, au la yastatiu an yumilla huwa, au hata kama awe ni kijana, yeye mwenyewe uwezo wa kutoa ile maelezo hana, si fasaha wa kusema. Kama ana udhaifu wowote, falyumlil waliyuhu biladli, walii wake ndiye atakayekuja kujicommit kutoa maelezo yatakayoandikwa, na awe muadilifu, atoe maelezo yaliyonyooka.
Yani la yastatiu limlaa, hawezi kutoa maneno ya kuandikwa binafsihi, yeye mwenyewe, liayin au kharasin, kwa sababu anashindwa, uwezo wa kusema hana, si fasaha wa kusema, au labda ni bubu, hawezi kusema maneno fasaha atakayoyasikia mwandishi akaandika. Au ujmatun, au ni mtu ambaye ana utata, hatamki maneno vizuri, maneno yake yanayotoka anaongea, lakini kama hayafahamiki vyema. Kama ni mtu mwenye udhaifu wa aina yoyote, falyumlil qayimuhu au wakiluhu, maelezo ya kuandikwa atayatoa msimamizi wake au wakili wake, biladli, kwa uadilifu, min ghairi naqsin au ziyadatin, maneno yawe yamekamilika, hayana upungufu wala hayajazidi. Maana maneno yakizidi yanatengeneza contradiction. Panaweza pakaandikwa sentensi anayesoma pia haielewi pamekusudiwa nini. Maneno yawe yananyooka, yawe yanaonyesha kilichokusudiwa. First phase. Wastashhidu shahidaini, wakati wa zoezi la kuandikiana wekeni mashahidi wawili watakaoshuhudia mkataba huo. Min rijalikum, katika wanaume wenu, yani waumini wanaume. Yani utlubu ma'al kitabati an yashhada lakum shahidani, pamoja na kuandikwa muandishi yupo, lakini tafuteni mashahidi wawili minal muslimaini, katika Waislamu, ziyadatan fi tawthiqi, ziyadatan fi tawthiqi au fi tawthiqa, iwe ni nyongeza ya kuweka uzito ushahidi, uadilifu. Katibu kaandika kilichozungumzwa, walichokubaliana wawili, na mashahidi wawili wameshuhudia. Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawakupatikana wanaume wawili, ghafla ghafla hiyo, hapana wanaume wawili waadilifu, lakini tumempata mmoja, mmoja hatoshi. Farajulun, awepo huyo mmoja, wa mraatani, tafuteni na wanawake wawili. Wanawake wawili wanamwakilisha mwanamume mmoja ambaye hakupatikana. Na hao wanawake sio mnachukua tu wanawake, mimman tardauna minashuhadai, mtafute wanawake wawili wale ambao wenyewe mtajiridhisha hawa wanaweza kuchukua nafasi hii ya ushahidi. Na wengine hata kusema hawawezi, siku atapokuja kutakiwa kutoa ushahidi hata wanachokisema hakieleweki. Tafuteni wale ambao mtajiridhisha hawa wanaweza, sikushuhudia tu jambo. Na siku ukitakiwa ushahidi si watatoa ushahidi. Hao mjiridhishe, ndo wawepo wawili kwa mwanamume mmoja. Yani fa in lam yakuni shahidani rajulaini, kama hawakupatikana mashahidi wawili wanaume, falyashhad rajulun wa mraatani, wekeni mashahidi kwa kutumia mwanamume mmoja na wanawake wawili. Wanawake wawili mimman yuthiqu bidinihim wa adalatihim, wale ambao mtajiridhisha dini yao iko vizuri, yani wameshika dini, ni wanawake wenye maadili waadilifu, hao ndo wanatosha kuja kukaa ushahidi. Kwa nini wawe wawili? Antadilla ihdahuma fatudhakira ihdahuma al-ukhra, siku akitakiwa kwenda kutoa ushahidi, kama mmoja atapindisha akasema maneno sio, yule mwenzake madamu walikuwepo wote atamkumbusha, hapo da Hadija haikuwa hivyo hivyo, ilikuwa hivi hivi hivi. Kwa hiyo jaji anasikia au kadhi anasikia, basi ushahidi utakuwa umepatikana. Yani intansa ihda almar'ataini au ihda mraataini, kama atakosea au atasahau jambo mmoja katika wale wanawake wawili ashahida walioshuhudia mkataba, fatudhakiraha Al-ukhra, yule mwenzake atanyoosha pale palipokosewa, atamkumbusha mwenziwe kwa faida ya chombo cha maamuzi. Wa hadha illatun liwujubi ithnataini, wa hadha illatun liwujubi lithnataini, hii ndo sababu wakatakiwa wawe wawili. Maana Allah anasema wanawake wana udhaifu wa kimaumbile kuliko wanaume, bima faddala ba'dahum ala ba'dhin, wanaume wamefadhilishwa zaidi kiakili kuliko wanawake. Qur'ani inasema awaman yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah amekataa yeye kusifiwa ana watoto wa kike. Makureshi wamemwambia Allah ana watoto wa kike. Wamesema Makureshi, almalaikatu banatullahi, malaika si unaona inavyoandikwa inatee huko mwisho, hawa malaika wote ni wanawake hawa. Kwa hiyo Allah yeye kajichukulia watoto wa kike tu. Sasa asema wao wenyewe wakipata mtoto wa kike wanamzika akiwa hai, hawamtaki. Mie ndo waninasibishie watoto wa kike. Awaman yunashau fil hilya, kiumbe anaelelewa lelewa kwa kupambwa pambwa na kurembwa rembwa, lazima apendeze. Wa huwa, na kiumbe huyo, fil khisami, kwenye mambo ya mivutano na magomvi, ghairu mubini, anakuwa si fasaha. Mara kilio kinamughilibu analia, wala hajapigwa, ana weakness zake. Kwa hiyo lazima wawe wawili wasaidiane. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba aliwahutubia wanawake siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina pale. Katika hutuba yake akasema, maashara nisai, yenye wanawake, tasaddaqna, jitumeni kufanya kazi za halali, mupate riziki za halali, muwe mnatoa sadaka. Maana sadaka ni ibada, na huwezi kuchukua kwa mumeo haki ya mumeo ukasema natoa sadaka. Mtu hufanya ibada hii kwa chake cha halali kizuri. Kwa hiyo akawahimiza wanawake nao wana wajibu wa kutoa sadaka. Tasaddaqna, toeni sana sadaka. Wa akthirna min alistighfari, na muwe na tabia ya kuleta istighfari kwa wingi. Kila mara mseme astaghfirullah, astaghfirullah. Sababu ya kuambia hivyo akasema, fa inni raaitu kunna akthara ahli nari, mimi nimekuoneni nyinyi wanawake na kawaona lini ile Lailatul Israi wal Mi'raj, alipofanya ile safari ndefu, kakaguzwa pepo, kakaguzwa moto, kakaguzwa mambo mengi. Asema mimi nimekuoneni nyinyi wanawake wa umati wangu, wengi wenu ndo mnakuwa motoni. Kwa hiyo jikomboeni kwa kufanya vitu kama hivi vya kheri. Toeni sana sadaka, na kila wakati mtenge wakati mlete istighfari. Istighfari inafuta makosa na sadaka inafuta makosa. Aliposema hivyo Mtume, qalat imra'atun minhunna jazla, alikuwepo katika mkutano huo mwanamke mmoja anayetumia akili zake vizuri sana, yani ana ufahamu wa mbali. Huyo mwanamke akauliza swali, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, wama lana aktharu ahli nari, sisi wanawake tuna nini mpaka tukawa wengi tunaenda motoni? Tatizo letu ni nini? Mtume akawaambia kwa kumjibu yule mama, nyinyi tatizo lenu tukthirna laana wa takfurna alashira wama raaitu naqisatu alaqli wa dinin aghlaba lidhi lubbin minkunna. Mambo matatu kawaambia. Kwanza, tukthirna laanata, nyinyi wanawake mna tabia ya kufanya mambo ya laana kwa wingi. Laana, maneno kwanza, wako more talkative, wasemaji semaji sana, na Mtume ametuhimiza sana tudhibiti matumizi ya ulimi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Kati yenu anayemwamini Allah na anajua kuna siku ya mwisho, akiongea achague maneno, aseme maneno ya kheri. Kama hana maneno ya kheri, bora anyamaze kimya. Ulimi unaponza, una maafa makubwa.
Hasa wanawake wao hawadhibitiki kwenye usemaji, yanawatoka tu, yanawatoka tu, yanawatoka tu, mazuri mabaya, mbovu mbaya, wao wanatupa tu, na maneno mengine yanakuwa sio mazuri, mipasho, kusengenya na mambo mengine. Halafu pia si maneno tu, mpaka na matendo. Angalia, wameambiwa wanalaaniwa wenye kuunganisha nywele, lakini kazaliwa na nywele zake za Kiafrika za kipilipili, hazitaki, anatafuta nywele za Kikorea au za Kihindi au za Kizungu. Si mnamuona? Yaani imekuwa kwenye dini ni katazo, lakini imeingia mjini ndo fashion sasa, mtu anaunganisha nywele na kuna vituo kabisa vya kufanya kazi hiyo. Na dini imesema analaaniwa yule muunganishaji, yani fundi anapewa kichwa, na yule mwenye kuunganishwa, na pengine hata na huyo anayeuza hizo nywele pia anaingia hapo. Sasa matendo kama haya wanafanya sana ya kubadilisha badilisha maumbile, sivyo walivyoumbwa, anajirekebisha awe vingine, ni kosa kisheria. Kwa hiyo nyinyi wanawake mnafanya matendo ya laana kwa wingi, maneno na matendo mnakithirisha, na hichi ndo kinawaponza wengi, mnaishia kuwa ni watu wa motoni. Watakfurna al-ashira, na tabia yenu wanawake wengi hamuna heshima kwa waume zenu, yani mnakufuru yale mafungamano, juhudi za waume zenu nyumbani. Yaani wewe ukiangalia kasi ya uchumi ilivyo sasa hivi, halafu umejihangaisha, umepata dagaa, sema hii ndo nyumba hii ya kuliwa dagaa tu, umeona mimi ndo akula dagaa kila siku. Basi afadhali limepatikana, mwingine hata dagaa hakupata. Yaani mie natembea mpaka watu wananiweka alama, nguo sina, unitafutia, huna uwezo. Sasa haongei lugha nzuri, angalau akakuombea dua, maneno machafu ndo yatatoka, na wewe akuonyeshe kwamba huna maana, unachoka taabani hali yako hapo ulipo. Kwa hiyo wanakuwa hawana mahusiano mazuri na waume zao, wengi wao majumbani, walalamikaji kupita kiasi na malalamiko yaliyokuwa hayajaenda shule. Na la tatu akawaambia, wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba lidhi lubbi minkunna. Na la tatu, sijaona mimi viumbe waliopungukiwa na dini na waliopungukiwa na akili, kitu kilichoghilibu kwa viumbe watahiniwa wawili, yani wanadamu na majini, sijaona zaidi yenu wanawake. Kwa maana hivyo wanawake wa kijini na wanawake wa kibinadamu tabia zao zinafanana, ndo zile zile. Mambo matatu yanawapelekesha sana motoni. Kwanza, tukthirna laana, mnakithirisha mambo ya laana. Pili, watakfurna alashira, hamuthamini juhudi za waume zenu. Mmeambiwa muwaheshimu waume, lakini waume wanakuwa wako kwenye hali mbaya majumbani mwao. Tatu, Mtume akasema wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin, sijaona viumbe wenye upungufu wa akili na upungufu wa dini. Naqisati aqlin wa dinin, waliopungukiwa na akili na waliopungukiwa na dini. Aghlaba lidhi lubin, jambo ambalo ndo liko juu kwa viumbe waliopewa akili, watahiniwa, athaqalaini, binadamu na majini. Min kunna, kuliko nyinyi wanawake. Wanaume angalau wengine wako wametengenea, wako vizuri, lakini wanawake wengi mko chini. Qalat, yule mwanamke aliyeuliza suala mara ya kwanza, aliposikiliza jawabu ya swali lake, kwa nini wengi tunaenda motoni, jawabu ndo ikawa hiyo. Akapata suala jingine akauliza, wama nuksanu aqlin wa dinin, huu upungufu wa akili na upungufu wa dini ndo upi? Kwa nini sie wanawake tuambiwe tuna upungufu wa akili na useme tuna upungufu wa dini? Upungufu wa akili kwetu ni upi na upungufu wa dini kwetu ni upi? Masuala yameenda shule hayo. Mtume akamjibu Akamwambia upungufu wa akili, shahadatu rajulaini, shahadatu mraataini taadilu shahadata rajulin. Kwenye ushahidi mahakamani watakapotakiwa mwanamme mmoja akikosekana, nafasi ya mwanamme mmoja wanatakiwa wanawake wawe wawili. Yani akili ya mwanamme mmoja lazima za wanawake ziwe mbili ndo zifanane na huyu mwanamme mmoja. Kwa hiyo huyu mmoja nyinyi muwe wawili ndo upatikane ule ushahidi sawa wa wanaume wawili. Wadhalika min nuksani aqlin, hiyo ni ishara ya kuonyesha akili zenu wanawake ziko chini, zimepungua kidogo. Sio machizi, capacity tu, ule uwezo wa kimaumbile. Mwanamme kapewa zaidi kuliko mwanamke, ijapokuwa wanawake wengine wanachaji, wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kutoa maamuzi, lakini mara nyingi wanawake huwa hawaoni mbali, anaona pale pale tu. Kwa hiyo ni vizuri ukataka ushauri, ukasikiliza rai zao, halafu ukazichukua rai zao kabla ya kuzifanyia maamuzi, ukazidigest kwa kina kwa ule uwezo wako wewe. Yeye huwa haoni mbali, anaangalia hapa hapa karibu. Wewe utachukua zile rai zake uzipitishe daraja na daraja mpaka huko mbele, utapata wewe cha kushika. Utakapotoa maamuzi yanakuwa yako most effective kuliko yale ya kwake. Kwa hiyo ishara ya kuwa mwanamme ana uwezo mkubwa wa akili kuliko mwanamke ni hii Qur'ani ilivyowaweka. Wanapotakiwa mashahidi wawili wanaume, kama mmoja akakosekana kapatikana mwanamme mmoja, ile nafasi ya mmoja wakae wanawake wawili. Wadhalika min nuksani aqlin, hiyo ni ishara ya kwamba kwa wanawake kuna upungufu kidogo wa akili, uwezo wa akili, sio uchizi eh? Si wenda wazimu, uwezo wa kutumia akili kwa mwanamme mkubwa kuliko mwanamke. Akamwambia sababu iliyopelekea aseme wana upungufu wa dini. Dini ni amali, maisha ya mtu yale anayoishi, the way of life. Mwanamme dini yake iko juu kuliko mwanamke. Ishara aliyoitoa kwamba mwanamke dini yake iko chini kuliko ya mwanamme, Mtume akasema tamkuthna layalia la tusallini wa tuftirna fi Ramadhana, nyinyi wanawake mnakaa siku nyingi hamswali, na mwezi wa Ramadhani siku nyingine mnakula mchana. Wadhalika min nuksani dini, hii ni ishara ya upungufu wa dini. Tamkuthna layalia la tusalli, munakaa siku nyingi hamswali. Yani mwanamke ana dharura siku zake zile za ada, hatakiwi aswali akiwa vile, na haambiwi alipe, atalipa ngapi? Kwa hiyo akiwa na dharura yake ana likizo ya swala, lakini mwanamume hana likizo, anatakiwa azipige swala zake tano kila siku anayoishi. Kwa hiyo kama siku ya kufufuliwa watafufuliwa mwanamme na mwanamke walioishi umri sawa wa kiibada, walibaleghe siku moja wakafa siku moja, idadi ya swala za mwanamme zitakuwa nyingi kama aliziswali zote. Idadi ya swala za mwanamke itakuwa inapungua zile siku zake za dharura dharura. Ndo dini hiyo. Huyo akipigiwa mahesabu yake yatakuwa mengi ya swala zake, wewe utakuwa na gaps, japokuwa huna lawama kwa sababu sharia imekuruhusu, una upungufu kidogo. Mwezi wa Ramadhani, ijapokuwa Ramadhani akiwa na dharura yake anatakiwa aje alipe siku nyingine, lakini aliyefunga kwa wakati ana value zaidi kuliko yule ambaye alikuja kulipa deni. Na hiyo pia ni ishara ya nuksanu dini, upungufu wa dini. Umefahamika eh? Kwa hiyo ishara ya kwamba akili ya mwanamme ni kubwa kuliko akili ya mwanamme ni kutokana na aya hii. Ushahidi wa mwanamme mmoja unafanana na wanawake wawili. Antadilla ihdahuma, kwenye kutoa ushahidi mmoja akikosea katika kutoa kwake maelezo, fatudhakira ihdahuma al-ukhra, huyu mwenziwe aliyekuwa anasikiliza kwa makini na alikuwepo siku ya kushuhudia atamkumbusha mwenziwe, hapo haikuwa hivyo, ilikuwa hivi. Yani tansa ihda almar'ataini, anaweza kusahau mmoja katika hawa wanawake wawili ashahada, ushahidi wa jambo aliloshuhudia. Fatudhakiraha al-ukhra, yule mwenzake atamkumbusha. Wa hadha illatun liwujubi ithnataini, hii ndo sababu wakatakiwa wawe wawili. Mmoja peke yake anaweza akafanya bad presentation, lakini mwenzake anaweza kunyoosha pale patakapokosewa. Linaqsi adhibti fihinna, kwa sababu wana upungufu wa kudhibiti mambo wanawake kidogo wana upungufu wa kudhibiti mambo, kuhifadhi mambo. Wala yaba shuhadau idha madu, na mashahidi wanatakiwa wasikatae watakapoitwa kwenda kushuhudia jambo. Ijapokuwa kwa sasa inakuwa ni mtihani jambo hili, hata mtu anakataa kuwa shahidi kwa sababu tu huko kwenye vyombo vya maamuzi uadilifu nako hakuna. Kwa hiyo unaweza ukajitwika jukumu la kwenda kutoa ushahidi, alafu kesi ikakuzungukia wewe, mlalamikaji na mlalamikiwa wakakaa pembeni, wewe ukakwama. Unaona? Maana inawezekana mlalamikaji na mlalamikiwa wana ujamaa, wana pesa, basi akatafutwa mnyonge, ile kesi akatwikwa nayo. Maana unakamatwa, unapelekwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, unachukuliwa maelezo, halafu mchukua maelezo, mwisho wa maelezo anauliza, sasa tumpe kesi gani huyu? Ndo wale wale, mpe muunganishe na wale wajuzi. Unaunganishwa tu. Ndo vyombo vyetu vilivyo. Yaani mchukua maelezo hakupata kabisa cha wewe kukushtakia kipi, anauliza sasa nimpe shitaka gani? Mpe kichwa. Yaani kichwa mauaji, huyajui, akilini mwako hayamo, lakini unapewa na itakugharimu. Unakaa Lupango siku ayami. Sasa mtu anakaa mbali na hivi vitu, kaona accident imetokea, yupo anakwepa kuwepo, asije akaambiwa fulani shahidi, kwa sababu uadilifu hakuna. Ndio maana inasisitiza alqist, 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 uadilifu, uadilifu, uadilifu. Mmefahamu vizuri eh? Haya, wala yaba shuhadau idha madu, mashahidi wasikatae watakapoitwa. La yamtanau shuhadau an adai shahada, mashahidi wasikatae kwenda kutoa ushahidi. Dini inawataka hivyo kwenye dini na kwenye mahakama za uadilifu. Lakini kwa sasa ni jambo la busara ukakaa mbali, hata kama umeshuhudia bora uondoke. Kwa hayo ninayokwambieni, kwa sababu nishayaona, nishaishi nayo. Mmefahamiana eh? Bora ondoka kabisa, kaa mbali, yatakuzonga maana hayo mambo. Au tahmiluha idha talaba minhum dhalika, asikatae atakapotakiwa kwenda kutoa ushahidi au kushuhudia. Wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabiran ila ajalihi, na enyi waumini kwa ujumla wenu, musipuuze, musidharau, msilione suala la kawaida tu. An taktubuhu, kuandika makubaliano ya deni, saghiran au kabira, iwe ni kiwango kidogo au kikubwa, ila ajalihi, msipuuze kukiandika mpaka muda wake wa makubaliano. La tamallu an taktubu daina, msidharau kuandika deni, saghiran kana au kabira, iwe ni deni dogo au iwe kubwa, pesa ndogo au kubwa au nyingi.
Qalilan au kathira, iwe ni chache au nyingi, ila wakti hululi miadihi, muandike katika makubaliano yenu mpaka wakati wa miadi ya kulipana, muandike kila kitu. Dhalikum, nyinyi kufanya hivi, aqsatu inda Allahi, ndio uadilifu zaidi wa kimiamala mbele ya Allah. Wa aqwamu lishahada, na pakitokea conflicts, ushahidi imara zaidi ni maandishi yenu. Wa adna alla tartabu, kama kutakuwa kuna kupindisha kwa maneno kati ya mmoja ya mdai na mdaiwa, maandishi yao ndo yatakayokuwa yanaondosha shaka. Huyu kasema hivi na huyu kasema hivi, kama mliandikiana, maandishi yale ndo yatanyoosha, hatodhulumiwa mtu. Ma amarnakum bihi, yani dhalikum ma amarnakum bihi, hiki tunachokuamrisheni nyinyi waumini, min kitabati daini, kuandikiana miamala ya deni, ahdalu fi hukmihi taala, ndiyo uadilifu zaidi kwenye hukumu ya Allah. Andikianeni. Wa athbatu lishahadati lialla tunsa, na uthibitisho, ushahidi uliothibiti zaidi ni maandishi, kwa sababu yakiwepo maandishi, kile kilichotendeka na kilichoshuhudiwa hakitosahauliwa. Maandishi yataelezea kila kitu. Lakini kama mlishuhudia tu kwa macho na akili zinaona mengi, zinapita kwenye mengi, watu watasahau. Maandishi hayabadiliki, ndo vile vile yalivyowekwa. Yatanyoosha maandishi yatanyoosha ushahidi. Wa aqrabu alla tushakku fi qadri daini wal ajali, na kwa sababu paliandikwa ndiyo kitu kitakachopelekea musiwe na shaka kwenye kadiri ya deni, kwani walikopeshana kiasi gani? Maandishi yatasema ni kiasi fulani. Wal ajali, au muda waliokubaliana kulipana, kwani waliandikiana walipane lini? Maandishi yatajielezea yenyewe. Hivyo vitu vitakuwa vinaondosha mushkeli. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, ila itakapokuwa ni biashara active, biashara iliyo hai munayouziana baina yenu, hii si lazima muandikiane. Yani illa idha kana albay'a hadiran yadan biyadin wa thamana maqbuda, si lazima muandikiane kwenye biashara ambayo mnakabidhiana mkono kwa mkono. Inatoka bidhaa kwa mwenye nayo inaenda kwa mwenye kununua, na inatoka thamani kwa mwenye kununua inaenda kwa mwenye kuuza, munakabidhiana. Hii si lazima kuandikiana, maana ndo mshabadilishana maslahi. Mimi nina ndizi na wewe unataka msosi, unataka nikupe ndizi yangu. Panaambia sawa, ndizi yangu nauza 10,000. Kwa hiyo nachukua 10,000 na kuachia ndizi. Hapo tena hakuna makubaliano ya muda wala nini. Wewe unaondoka na ndizi na mimi naondoka na 10,000. Kama ni biashara, falaisa alaikum junahun alla taktubuha, haitakuwa kosa kwenu kutokuandikiana biashara. Kama ni biashara active iko kwenye mikono yenu, haitakuwa kosa kuto kuandikiana, yani si lazima muandikiane. Fala ba'sa biadami kitabatiha, hapana kosa kuto kuandikiana biashara mliouziana. Lilintifai almahdhuri, kwa sababu hakutakuwa na uzito wa kufanya hivyo. Bidhaa yangu unaitaka, nipe kiasi fulani, kwa hiyo unanipa kiasi fulani nakupa bidhaa. Mimi naondoka na nilichotaka na wewe unaondoka na ulichotaka. Hapa si lazima tuandikiane. Wa ashhidu idha tabayatum, lakini kwenye biashara, na inategemeana aina ya biashara, mnapofanyiana biashara ni vizuri mkawekeana mashahidi. Maana yake hasa kwa ulimwengu wetu wa sasa, inawezekana mtu kauza sabufa, mnaita music system, halafu Mwenye music system mtoto wa mjini, kesha kupa redio, ushampa pesa mlizokubaliana, mashahidi hakuna, lakini hamjaandikiana. Anaenda kusema nimeibiwa redio yangu, risiti yangu hii hapa. Hakukupa risiti, redio yangu imeibiwa na mashaka na fulani. Na watu wanaweza kuchonga dili na hawa maafande. Kishamwambia bwana, nitakupa chochote kitu, hebu fanya ile redio niipate. Maafandi wakenda wakamtafuta yule bwana, wakamkamata nayo, anapewa kesi ya wizi. Kwa hiyo redio pesa katoa na redio inarudi kwa mwenyewe, afande anapewa chochote. Sio wote, lakini wako wanaofanya hivyo, mnafahamu vizuri. Kwa hiyo hata hilo mwenyewe Muumba kalijua, akasema ni vizuri wakawepo mashahidi. Wa ashhidu idha tabayatum. Hiyo ni mifano natoa, si lazima iwe sahihi, lakini hutokezea vitu kama hivyo. Mjini kuna wajanja wengi. Kwa hiyo mkiuziana kitu ni jambo la maana mkaweka mashahidi wakashuhudia, fulani kamuuzia fulani kitu fulani. Washhidu, wekeni mashahidi, idha tabayatum, mnapofanya bai'a, biashara, mnapouziana vitu, wekeni mashahidi kwa kukimbia conflicts au contradictions. Ashhidu ala haqikum mutlaqan sawaan kana albay'a najizan au bidaini, wekeaneni mashahidi munapouziana vitu, sawa sawa kuuziana huku kukawa ni kwa cash in hand, pale pale ulipwe, au mnauziana kwa deni, chukua kaniletee pesa yangu, haiko nyumbani, haya basi we chukua hiyo bidhaa niletee baadaye. Sawa sawa kama mmekabidhiana pesa au nitaleta baadaye, mashahidi ni vizuri wakawepo. Liannahu, kwa sababu abadu anin nizai wal ikhtilafi, kule kuwepo mashahidi watakapokuja kutakiwa kutoa ushahidi wakatoa ushahidi, kuna waweka nyinyi mbali na mivutano, mtu asije akapata akili nyingine akazua soo. Mmefahamiana eh? Mashahidi wataitwa, watatoa ushahidi, asi tulishuhudia wamekubaliana wauziane, lakini huyu bwana akasema pale hela iko nyumbani, anaenda kuchukua amletee. Ushahidi ni muhimu, inaondosha mizozo na hitilafu baina ya watu. Wala yudarra katibun wala shahid, wala asije akadhuriwa muandishi na wala asije akadhuriwa shahidi. Wamesisitizwa wasikatae wakiitwa, lakini na nyinyi mujali usalama wao na maslahi yao, msiwadhuru. La yudarra sahibu lhaqi au la yadhuru sahibu lhaqi alkutabu washuhudu, yule mwenye haki asije akabadilika roho akatengeneza mazingira ya kuwadhuru shahidi, katibu na mashahidi, asije akawadhuru. Mtu kafanya uhalifu alafu kesi imemtia hatiani, ikapelekwa mahakamani na ushahidi upo umenyoka, kenda kuongea na jaji, maana na majaji nao wasiokuwa na dini wapo vile vile, si waaminifu. Mhalifu anaongea na jaji, wanakubaliana kitita cha fedha ili amuokoe kwenye ile kesi. Sasa jaji anasema hapa hamna namna isipokuwa labda kama inawezekana hawa mashahidi wapotee, tena vya kufanya utajua mwenyewe. Fahamiana eh? Kwa hiyo anasema ili tusalimike, ili jambo uweze kusalimika wewe, mashahidi tu wapoteze. Kwa hiyo ni jaji kwenye kile chombo cha maamuzi anamshauri mhalifu awapoteze mashahidi. Hasa kumpoteza shahidi ni kumuua, au mwingine wanatumia nguvu za kiza kumtia wazimu. Mwenda wazimu hawezi kuja kutoa ushahidi mahakamani, au kufanya dhara ya aina yoyote ile. Allah asema chonde chonde, musije mkawadhuru katibu aliyeandika makubaliano Na mashahidi walioshuhudia. Wa in tafalu, na kwa sababu wako wanaweza kufanya hivyo, washakatazwa lakini watafanya. Allah akasema wa in tafalu, kama mtafanya hivyo, kumdhuru mtu asiye na hatia kwa sababu ya nyinyi kujisalimisha. In tafalu, yani kumdhuru shahidi na katibu, fa innahu fusuqun bikum, nyinyi mbele ya Allah mtakuwa mnakosa, mmefanya ufasiki, uasi, na maadamu mmekosea, lazima Allah atashughulika na nyinyi, kama si leo japo baadaye. Ikumbukwe aya wameambiwa nani? Waumini. Kwa hiyo waumini wako wengine wanaokuwa na bad behavior. Wa in tafalu, kama mtafanya hivyo, fa innahu fusuqun bikum, huu ni uasi kwenu, mtakuwa mmemwasi Mola wenu. In faaltum ma nuhitum anhu, ikiwa mtafanya haya munayokatazwa, faqad fasaqtum, mtakuwa mmefanya ufasik. Bikhurujikum an taati llahi, mtakuwa mmeshatoka kwenye taa ya Allah, kakuagizeni jambo hamkutaka kutekeleza. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Wa yuallimukumullahu, Allah ndo anakupeni elimu hii kama mlikuwa wajinga, ndo mnasomeshwa hivyo, Allah mwenyewe anakusomesheni. Khafu llaha waraqibuhu, muogopeni Allah na mtahadhari kwenda kwake, mmemkosea, chungeni hilo. Kama mtakuwa na takwa Allah, mkamwogopa na mkajichunga, yamnahukumul ilma nafia, Allah atakupeni elimu yenye manfaa, mtaona raha yake. Alladhi, elimu yenye manufaa ambayo bihi saadatu daraini, kwayo, yani kwa elimu hiyo mtapata saada ya dunia na akhera. Duniani we utakuwa ni mtu mwema na akhera utakuwa katika daraja bora kabisa. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah anajua kila kitu. Aya imemalizia hivyo, wallahu bikulli shay'in alim, alimun bimasalihi, alimun bil masalihi wal awaqibi. Allah anajua maslahi ya waja wake sasa walipo, na anajua maslahi yao kwenye kipindi kijacho wanakokwenda. Anawaambia jambo linalo manufaa nao hapa na huko mbele. Fala yakhfa alayhi shay'un min al-ashyai, kwa Allah hakuna kinachoweza kujificha ikawa kimepotea, hakukijua, hakukiona. Allah anahifadhi kila kitu. Wa in kuntum ala safarin, sijui tunawahi au tuiweke hii, tunawahi kuimaliza hii kweli? Aya nyingine naona tuimalize kabisa. Wa in kuntum ala safarin, na ikiwa mko safarini, hiyo ya kwanza, ikiwa mpo nyumbani. Sasa mkawa mnakopeshana, mko ughaibuni, mmekwenda zenu Bangkok au Hong Kong, wafanya biashara waumini kutoka Tanzania. Sasa mnakopeshana, mmoja akapungukiwa, anakopa kwa mwenziwe. Kule shahidi mwadilifu hayupo, muumini. Katibu mwadilifu hayupo, yani sharti awe ni muumini. Nyi mko ugenini, waumini mko wachache, peke yenu tu. Mtampata wapi mwenye sifa ya kusimamia zoezi hili la kiibada? Wa in kuntum ala safarin, ikiwa mko safarini, yani nje ya mji wenu mnaoishi, wala mtajidu katiba, na huko nje mnataka kufanya muamala wa kukopeshana, lakini wa kukuandikieni hamna, hamkumpata wa kukuandikieni. Nini mfanye? Farihanu makbudha, wekeaneni rahani ya kitu mtakachokabidhiana. Uwe na mali wewe unayekopa, inaweza kuwa na thamani ya kile unachokopa, ile mali haidhibiti huyu aliyekukopesha. Siku ukimrejeshea pesa yake, anakurejeshea mali yako. Ndo rehani. Mmefahamu eh? Mikataba ya benki ya sasa, unataka kukopa, wanasema haina shida, tunakukopesha, lakini lete hati ya mali yako isiyohamishika. Kwa hiyo upeleke waraka wa nyumba, waraka wa shamba na kitu kingine. Anachukua yeye waraka, karatasi tu, Lakini waraka si ndio hichi kinachozungumzwa hapa? Si mmeandikiwa wewe ile nyumba ya kwako? Ule waraka anautaka yeye benki, anakukopesha kwa muda maalumu, mmekubaliana. Muda ukifika hujalipa, wanakuja wenye kunadi, bwana, nyumba inauzwa, ili pesa zipatikane wajilipe, kama kitabaki wakupe mwenyewe kitakachobaki, chao wanachukua. Mmefahamu hivyo? Kwa hiyo mkiwa nje ya mji wenu hamwezi kupata hizi taratibu za kupata mashahidi waadilifu, katibu mwadilifu. Muko nje na una haja ya kukopeshana, basi farihanu makbudha, mnakabidhiana kitu rahani. Nikopeshe kiasi fulani, chukua hii mali yangu ina thamani ya kiasi fulani, mpaka nitakapokurejeshea unanipa mali yangu. Yani in kuntum musafirina, ikiwa nyinyi muko safarini, mmesafiri nje ya nchi yenu, watadayantum, na mkakopeshana, ila ajali musamma, kwa muda maalumu, walam tajidu man yaktubu lakum, musimpate atakayekuandikieni mkataba wenu wa deni. Falyakun badala alkitaba, iwe badala ya kuandikiana, rihanun makbuda, mupeane rehani atakayokabidhiwa huyo anayekopwa. Yakbidhuha sahibu lhaqi, yule anayekopa ndo atakayeikabidhi hiyo rehani, wathiqatan lidainihi, ili kuonyesha uzito kuwa atalipa deni lake, maana mali yake atakwenda kuichukua, arejeshe cha watu, achukue mali yake. Fa in amina ba'dukum ba'dha, kama mtaaminiana wenyewe kwa wenyewe, msema ndo tumeshibana mimi na huyu ndugu yangu damdamu, basi mkiaminiana sio tatizo, isipokuwa mbele ya Allah mnachotakiwa kufanya, falyuaddi alladhi itumina amanatahu, yule aliyeaminiwa naye ajiaminishe. Fa in amina ba'dukum ba'dha, kama mtaaminiana wenyewe kwa wenyewe, maneno anayasema Muumba Mkiaminiana, falyuaddi alladhi, atekeleze yule ambaye itumina, kaaminiwa, yule aliyeaminiwa na yeye ajiaminishe, atekeleze amanatahu, uaminifu wake. Waliyataqi llaha rabbahu, amche Allah mola wake. Fa in amina dainu almadina, ikiwa anayekopesha kamuamini anayemkopesha, falyastaghni ani rahni, akasema mimi sihitaji rehani nakukopesha, thiqatan bi amanatihi, kwa kuuamini uaminifu wa anayemkopesha, ajua fulani hawezi kuniendea kinyume. Kwa hiyo kama wameaminiana, falyadfa'u dhalika almu'tamanu aldaina, huyo aliyeaminiwa akakopeshwa na yeye ajiaminishe kwa kurejesha. Hakukupa sadaka kakukopesha, kwa hiyo rejesha deni. Arejeshe aliyeaminiwa addaina alladhi alaihi, deni alilokopa. Waliyataqi llaha fi riayati huquqi lamana, amche Allah kwa kuchunga haki ya kuaminiwa kwake. Kama kaaminiwa aonyeshe uaminifu na yeye, asimzungushe tena mwenyewe akampiga kisomo mpaka sasa akajuta alichokifanya. Wala taktumu shahada, na kwa pale mlipoandikiana musifiche ushahidi. Wala taktumu shahada, kama mliandikiana deni musipoteze ushahidi. Kusema nitaficha ushahidi, hakuna anayejua. Kama huko pahala umewekwa huko, tunaenda kufanya mazingira tuuibe, upotee ushahidi. La taktumu shahada, musifiche ushahidi. Waman yaktumha, mtu yoyote anayeficha ushahidi au anayepoteza ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, huyu anakuwa kafanya dhambi, moyo wake umefanya dhambi, yani kabuni moyoni mwake kitu kibaya mno. Usipoteze ushahidi. Ni aya hizo zinaelekeza. Idha duitum ila adai shahada, mutakapoitwa kwenda kutoa ushahidi, fala taktumuha, nyinyi mnaotakiwa kutoa ushahidi musitoe ushahidi wa uongo au kupoteza ushahidi. Toeni kile mlichoshuhudia kama ilivyo. Fa inna kitmanaha Ithmun kabirun, kuficha ushahidi mbele ya Allah ni dhambi kubwa. Sema ukweli wewe shahidi, kile ulichoshuhudia, hata kama utakera au utamchukiza sahibu yako, unatakiwa mbele ya chombo cha sharia kwa ajili ya kutekeleza uadilifu useme ukweli. Kulil haqa walau kana murra, wanasema sema ukweli ijapokuwa ukweli mchungu sometimes, lakini sema ukweli. Atakayeficha au kupoteza ushahidi amefanya dhambi kutoka moyoni mwake, moyo wake kautuma ufanye dhambi. Yajalu alqalba athiman wa sahibuhu fajira, moyo ndo utakuwa umebuni dhambi na mwenye huo moyo atakuwa ni mtu muovu, kafanya kosa. Kwa hiyo hivi vitu mchunge sana. Allah ndo anasema wa khussa alqalba bidhikri liannahu sultanu al-a'dha. Hapa Allah kataja moyo kwa sababu moyo ndo rais wa viungo vyote vya mwili. Moyo ndo chombo kinachofikiri, kupanga, kutoa maamuzi, ni moyo. Umetajwa moyo liannahu sultanu al-a'dha, moyo ndo kiongozi wa viungo vyote vya mwili wa mtu. Kwa hiyo umebuni kitu kibaya sana moyo huo. Idha salaha salaha aljasadu kullu, moyo ukitengenea mwili mzima unakuwa ni mwili mzuri wenye moyo huo. Wa idha fasada, na kama moyo unaharibika, fasada aljasadu kullu, mwili wenye moyo huo ulioharibika na mwili wenyewe unakuwa wote mbovu, umeharibika. Wallahu bima taamaluna alim, Allah munayoyafanya leo anayajua yote. Mnayofanya kwenye dunia yenu hii Allah anayajua yote, hapotelewi na chochote katika mambo yenu. La yakhfa alayhi shay'un min a'malin wa af'ali al-ibadi, hakipotei chochote kwa Allah katika matendo na maneno ya waja. Matendo yao na maneno yao, kazi zao, mbele ya Allah hakuna kinachopotea. Kwa leo inshallah tuishie hapo. Tumekamilisha aya ya deni. Iko kama hivyo mnavyoiona, inahitaji ifanyiwe kazi. Wakati wa ujahilia watu walikuwa wanafanya hayo mambo yaliyokatazwa katazwa. Kuja kwa hii aya, Waislamu wakawa wanaishi kwa kuifanyia kazi hii aya. Documentation ni jambo muhimu sana. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nina swali ambalo nimelipata kwenye hii aya ya mwisho kwenye kipande hiki kinaposema fa in amina ba'dhuhum ba'dhan falyu'addi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah. Je, kipande hichi kinafanya kazi kwa kesi zote mbili, yani kwa kesi ya wa in kuntum ala safari pamoja na ile kesi ya nyuma ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Je, kipande hichi kinafanya kazi kule na pia kinafanya kazi kwa hawa ambao watakuwa kwenye safari, au kipande hichi kinakaa hapa tu kwenye?
Kinafanya kazi kote kote, mkiwa nyumbani na mkiwa safarini. Kama umeaminiwa kuwa muungwana, tekeleza uaminifu. Yaani hata hapa unaweza kwenda kukopa, anayekukopesha akaona haina haja ya kutafuta vyote hivi, si utaleta basi hizi chukua nenda. Sasa na wewe ukifanyiwa ihsani ulipe ihsani. Hal jazaa'u lihsani illa lihsanu, kuna malipo ya wema kama si wema. Ukifanyiwa wema jiaminishe. Wallahu a'lam. Naam.
Hapo nauliza hii amri ni ya lazima au ni ya hiari?
Sheikh sasa anaenda kwenye nahu sasa, ataka tuseme hii amri lilwujubi, amri lilibaha au vipi? Yaani msisitizo wote huo alafu unataka uchukulie poa tu. Hizi tabia mbaya watu walikuwa nazo huko kwenye ujahilia. Kuondosha hizo tabia mbaya ndo wakaletewa huu mwongozo wafanye hivi.
Sasa ingekuwa wakitaka sawa, kama hawakutaka sawa, basi ingekuwa haina maana hii aya.
Sababu hukufanya unapata dhambi.
Eh?
Na hukufanya utapata dhambi.
Hupati dhambi kama hukufanya. Lakini sasa maonyo yaliyomo ni kwamba umeambiwa ukijiaminiwa na wewe jiaminisha. Hukujiaminisha, moyo wako umefanya dhambi. Sasa wewe unaona athimun qalbu, hii unaiweka wapi? Lakini umepitia vizuri hivi vipengele vya hii sheria. Eh? Yaani kuna mambo wewe utafanya hapa duniani uko fair, hata pengine anayekudai aseme basi bwana, hicho alichochukua ndo nini kwani, akaachia. Lakini wewe ndo umebeba jukumu zito, umebeba dhambi, umefanya kosa, na ukifumba jicho ndo unaenda nalo huko unakokwenda. Kwa hiyo si vitu vya kipuuzi hivi vitu vilivyoandikwa humu, vinatakiwa vifanyiwe kazi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.